Watazamaji, karibuni ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Na watazamaji, mambo yanaendelea kuchemka kule Ol Kalou, huku wananchi wakiendelea kujiandaa kujitosa kwenye uchaguzi mdogo ambao utakuwa unafanyika tarehe 16 mwezi wa 7. UDA wanaendelea na kampeni zao sasa hivi, na kwa upande mwingine DCP ama the United Opposition nao wanaendelea na kampeni zao kuendelea kujiandaa kushiriki kwenye huo uchaguzi mdogo. Lakini watazamaji wangu, kuna mambo yasiyo ya kawaida ambayo yamekuwa yakitokea kule Ol Kalou, na kuna breaking news ambazo tunazipata siku ya leo watazamaji wangu, kutoka pale Ol Kalou kwenye eneo la Kaimbaga, ambapo wananchi siku ya leo wamelazimika kuzuia gari moja ambalo linaaminika kwamba lilikuwa limebeba wananchi ambao walikuwa wanaenda kuuza vitambulisho vyao ama kuuza kura zao kwenye upande wa UDA. Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kina watazamaji wangu, ningependa kuomba mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia mweze kulike, kushare na comment and post ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na watazamaji, kuna vuta ni kuvute ambazo zimeshuhudiwa siku ya leo kule kwenye eneo bunge la Ol Kalou, ambapo wananchi walilazimika kulisimamisha basi moja ambalo linaaminika kwamba lilikuwa limewabeba wananchi ambao inaaminika kwamba walikuwa wameenda kuuza vitambulisho vyao ili viweze kushiriki kwenye huu uchaguzi mdogo ambao unakuja kwenye hilo eneo. Lakini watazamaji wangu, juhudi za UDA kutaka kuleta haya mambo yote ya kutaka kununua kura zinaendelea kugonga mwamba, kwa sababu wananchi sasa hivi wapo waangalifu, na kama kuna eneo ambalo watazamaji wangu litakuwa ni vigumu kwa UDA kushinda ni pale Nyandarua kwenye eneo bunge la Ol Kalou. Hizi ni ngome za opposition, hizi ni ngome za DCP, na kwa hivyo sijui ni mbinu gani ambayo UDA wataitumia. Unaona hata wakijaribu mbinu za kutumia kununua kama vile vitambulisho, kununua kura, bado wananchi wanaendelea kukataa. Na ili basi watazamaji wangu, siku ya leo limeweza kuponea kwa sababu lingechomwa na wananchi ambao waliona kabisa UDA inataka kuleta visa vya wizi, inataka kutumia njia zisizofaa na njia zisizo za haki ili waweze kushinda kwenye huo uchaguzi mdogo. Viongozi mbalimbali kama vile ambavyo nimekuwa nikiwafahamisha na wao pale ground wanaendelea kukumbana na changamoto, wanakuwa heckled, wanafurushwa, wanaambiwa one term, na hata baada ya kufanya ile mobilization, kwa sababu sasa hivi kama kuna chama ambacho kinatumia pesa kwenye kampeni zake ni UDA, hasa kwenye hizi ngome kubwa za DCP. Kwa hivyo pesa zinatumika kwa wingi, mobilization inafanyika, lakini hata baada ya mambo yote unaona ya kwamba ground wakienda nyumbani wanaimba tu one term, wanasema ya kwamba Ruto must go, na wanajua mahali ambapo watapiga kura zao. Nataka nikupeleke ground mtazamaji wangu uweze kujionea vile hali imekuwa siku ya leo, wakati haya mabasi yamezuiliwa na wananchi yasije yakaendelea kuwabeba wananchi ambao inaaminika walikuwa wanaenda kuuza vitambulisho vyao pamoja na kadi zao za kura. Kabla sijawekea video watazamaji wangu, ningependa kuwakumbusha tena, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Nginya haria nona haria gakari karia haria haiko gate-inĩ
Matingĩthiĩ kũndũ.
Hawa nataka Kiswahili dakika moja. Dakika moja tu. Wacha dakika mbili tu. Basi leo tumekuja na watu wamesikiza maneno na ni Wakikuyu. Hata hiyo maneno ya Kiswahili hawataki. Lakini kwa dakika chache tumekuja hapa sisi kwa amani kwa sababu tuko na uchaguzi. Na ule uchaguzi tuko naye ni wa MP, sio 2027. Na tunasikilizana vizuri. Sisi wale watu tuko ndani ya serikali tunataka kuuza sera zetu, kukumbusha hawa watu wa Ol Kalou ni kazi gani tumewafanyia. Na hawa watu pengine hawajapashwa habari vile serikali imekuwa ikifanya kulingana na Kiaraho bidii yake ile alianzisha. Kiaraho akiwa mjumbe alihakikisha hapa Ol Kalou JM Hospital itakuwa level 5.
Na watu wa Nyandarua hawajawahi kupata level 5 hospital tangu serikali iundwe Kenya. Kwa mara ya kwanza kupitia Kiaraho na William Ruto wameanza kupata level 5 hospital hapa Ol Kalou. Hawa watu ya Ol Kalou hawakuwa na stadium. Saa hii stadium inajengwa kwa sababu Kiaraho walifanya kazi mzuri na ndiye Muchina anataka kuendesha hiyo kazi. Hapa Ol Kalou kuna kazi mingi kama ile ujenzi wa university ambayo itakuwa ni ya manufaa kwa watu ya Ol Kalou. Hiyo university imeanza wakati wa Kiaraho, marehemu Mungu ambariki. Na hiyo kazi yote, yule mtu tunaweza aminia atafanya kazi ya kutosha ni Bwana Muchina, kwa sababu yeye ndiye alikuwa anafanya kazi kila siku na Kiaraho. Hawa watu wa Ol Kalou wako na mahitaji mingi, wako nyuma, hawako na barabara za lami, hawana maji, hawana mashule mzuri. Sasa jameni, ukiwaambia watoke kwa serikali, wangojee serikali ingine. Hata serikali ya mkoloni iliwaacha hivyo, ya Moi ikawaacha hivyo, zile zingine zikawaacha hivyo. Kwa hivyo hawa watu wanataka kiongozi ambaye atakuja afanyie kazi ile imesalia hii mwaka moja na miezi 2 ambayo imebaki. Na hiyo ndio ombi yao kwa serikali. Sisi tuko ndani ya serikali, tutashika Muchina mkono, tumuonyeshe maofisi yote na tuhakikishe watu ya Ol Kalou wamefanyiwa kazi ile mwaka moja na miezi 4 imebaki. Mungu awabariki na watende mema.
Hiyo kura ni yenyu, ni ya watu wa Ol Kalou, na maendeleo ikikuja itakuja kwenyu. Wale ambao wanataka mpige kura ili muwafurahie.
Na watazamaji, kama vile ambavyo mmeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi kule Ol Kalou. Kwa kweli mambo yanazidi kuchemka, mambo yanazidi kuwa magumu kwa UDA. Watazamaji wangu, juhudi zao za kutaka kutumia njia zisizo za haki na usawa ili kushinda kwenye uchaguzi mdogo pale Ol Kalou zinaendelea kugonga mwamba. Unaona vile ambavyo wananchi wako makini wakati hawa viongozi wanaingia ground. Kumbe hawa viongozi, watazamaji wangu, wako na agenda fiche ya kutaka kununua vitambulisho, wako na agenda fiche ya kutaka kununua kura kutoka kwa wananchi ili tu kumwezesha candidate kutoka kwenye upande wa UDA aweze kushinda. Kwa hivyo watazamaji, nakomea hapo, lakini nyinyi sijui mko na maoni gani kuhusiana na huu uchaguzi mdogo ambao tunautarajia kufanyika kule kwenye eneo bunge la Ol Kalou. Mnaona kweli UDA hapa itawezana na opposition, itawezana na DCP, itawezana na former deputy president Mheshimiwa Rigathi Gachagua? Kwa sababu unaona tayari wameanza kuingiwa na wasiwasi mpaka unaona wanazuiliwa wakati wanaobeba wananchi waende wakauze vitambulisho vyao kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027 na pia kwenye huu uchaguzi mdogo ambao unakuja hivi karibuni. Niacheni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kuwakumbusha tena, kama wewe ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha.